Mama yangu.
Mama, mbona kama
Unafiki ni kansa mbaya sana ambayo naichukia katika dunia hii. Hakutakiwa aje huyu hapa.
Mama, sina haki ya kuja kumzika dada yangu mama, sina haki hiyo.
Tushamzika tayari.
Samra, hebu tuondoke kwanza. Mama naona sasa hivi hayuko sawa. Tutakuja tumpandishe pressure bure.
Mimi sina presha, sina kisukari wala sina figo. Ila we Nusrat, nataka kukuuliza na nataka kujua kwa nini ulimpelekea habari ya kifo? Ulitumwa? Uliambiwa mpelekee taarifa ya kifo? Jamani, hamnioni huruma mimi mama yenu, binti zangu? Hamnioni huruma kweli jamani?
Mama, kwani kaja kukaa hapa si ataondoka?
Hebu kuweni na amani na mimi.
Na huyu hata hivyo hapa si ni kwao pia.
Hapa sio kwao. Hata marehemu mwenyewe huyu hakukaa naye. Afadhali wewe umekaa naye kidogo. Alafu mtaa huu wewe unamjua binti gani aliyemaliza kusoma shule nani? Zaidi ya kukaa vichochoroni tu akazungumza na vulana na unataka kuja kuungana nao. Sijalipenda hilo kabisa.
Mama, shule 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 mama. Kama kusoma nimeshasoma mama, inatosha. Kwa nini hutaki nije nyumbani mama yangu? Hata kwenye msiba wa dada yangu wa damu hutaki nije mama. Nimekosa nini mimi?
Nasema hapa sio nyumbani kwako, nyumbani kwako ni kwa babako. Kwanza ujue sasa kwamba kwa baba ndiko kwenye nguvu. Kwa hivyo huko ndio kwa babako ukae kule, lakini sio huku. Mimi nilitaka mpaka tayari umemaliza kusoma, umepata kazi yako ya maana, ndio naweza kuja huku. Nimeweka nadhiri sasa, kwa sababu wewe utakayemaliza kusoma, yule mwingine sio kama kaolewa au kafanya nini, hata sielewi. Naona mitihani. Huyu mwingine anatangatanga tu, hajui alifanya, utafikiri kuku mgeni. Anachokifanya sijui nini.
Samra, hebu tuende kwanza chumbani kwetu.
Ni hata mkenda mimi nishasema na nitasema na jingine nitasema. Mimi mdomo mali yangu, siulipii bili huyo yote wala vati sitoi. Taendelea kusema. Mbavu tu.
Mchana jua,